Lakini umeporomoka. Ulikuwa ukiomba saa 1, saa 2, ulikuwa ukiomba masaa 3, lakini leo hii hauwezi tena, hauwezi hata dakika 5, hauwezi dakika 5 unamaliza maombi, lakini maombi ya dakika 5 hauwezi kuhamisha milima, hauwezi kuhamisha watesi wako kwa maombi ya dakika 6, kwa maombi ya dakika 7, kwa maombi ya dakika 5. Leo umeporomoka, ndiyo maana magonjwa yanakupiga. Unatumia muda mwingi kujipodoa, lakini hautumii muda mwingi kuomba. Unatumia muda mwingi kusengenya, lakini hautumii muda mwingi kuomba. Ndiyo maana afya zetu zinapigwa na magonjwa, afya zinapigwa na uchawi, afya zinapigwa na mapepo, afya zinapigwa na majini, afya biashara zinapigwa na mapepo, kwa sababu ya watu hawaombi, kwa sababu ya watu hawaombi tena. Kwa kukosa maombi watu wamejikuta wametekwa. Kwa kukosa maombi kuna watu wamepata ajali. Kwa kukosa maombi kuna utasa umekuvaa, maana mwili wako umekosa maombi. Biblia inaniambia kanisa likaomba kwa ajili ya Petro. Wakati wa Petro amewekwa gerezani, amelindwa na vikosi vinne vinne, kanisa likamwomba Bwana katika nyumba ya mamake Marko. Watu walianza maombi ya kuanza kukomesha Herode. Watu wakaanza kuomba kwa kumwombea Petro atoke gerezani, kuomba ili Herode aachie huyo mtu. Maombi yalivuka, maombi yalipasua gereza, maombi yalitoa mtu gerezani. Baada ya kanisa kuomba, Biblia inasema malaika wa Bwana akashuka kwenye lile gereza alimokuwa amewekwa Petro. Malaika wa Bwana akamgusa, akamwambia nyanyuka twende. Akainuka Petro. Wakati wa walinzi hawana habari.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Hakuna kitu kinachoshindikana katika maombi. Yote yanawezekana ukianza kuomba. Wako watu wanateseka maana hakuna maombi. Badala ya kuomba watu wanasengenya. Badala ya kuomba watu wanakuwa wazululaji. Badala ya kuomba mtu anakuwa ni mtu ambaye yuko bize na mambo yasiyo na faida. Ndiyo maana watu wengi leo wamekuwa ni wenye matatizo yasiyoisha kwa sababu hakuna maombi, kwa sababu hakuna maombi. Na hata akitaka kuomba dakika 10 ni nyingi, yani unaomba dakika 5, dakika 5, dakika 5 vile unacheza, dakika 5 haziwezi kushusha malaika, dakika 5 haziwezi kutoa mapepo, dakika 5 haziwezi kushusha muujiza, dakika 5 haziwezi kuondoa utasa, dakika 5 haziwezi kuondoa magonjwa. Lazima uombe. Yesu anakuita uombe. Yesu anakuita uombe. Ukianza kuomba milango itakufungukia. Ukianza kuomba malaika watashuka kwako. Ukianza kuomba pepo wataachia nyumba yako. Ukianza kuomba magonjwa yatatoka kwenye mwili wako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ya kukosa maombi, taifa limekuwa na vijana wa ovyo. Kwa sababu ya